Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimetaja sababu zilizosababisha kujitokeza mfumuko wa bei za bidhaa ikiwemo hali ya ukame iliyojitokeza duniani kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yameelezwa na naibu wa idara ya itikadi, habari na uenezi CCM Hamis Mbeto Hamis wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisi kuu ya CCM Kisiwandui, wakati akijibu hoja za upotoshaji zilizotolewa na viongozi waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar. Amesema serikali katika kukabiliana na hali hiyo imekuwa ikitoa shilingi bilioni 21 kila mwezi kufidia kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta ili kuwapa unafuu wa maisha ya wananchi wa Zanzibar.
Watu wanasema chakula chakula. Jamani, kwanza ni kuhakikisheni chakula kipo tena cha kutosha kabisa, lakini labda nikupeni kidogo taarifa. Hebu wenzetu wakaangalia ripoti ya shirika la chakula duniani FAO ya 20 mpaka 30. Shirika la chakula duniani wametoa kutakuwa na upungufu wa chakula duniani, nusu ya dunia itaingia kwenye njaa. Na nyinyi nendeni kwenye Google mtaona maana yake ni nini. Ziko sababu walioleza kwa nini chakula duniani kimekuwa hadimu. Kwanza tulipigwa na COVID, kulikuwa hakuna watu mashambani, maana tangu kufunguka labda ni miezi 8 tu sasa hivi hakuna watu walikuwa mashambani. COVID, hakuna viwanda vimefungwa, utaprocess wapi chakula? Hakuna. Na wao hilo wanalijua. Lakini sababu ya pili walioeleza si zangu, shirika la chakula duniani FAO. Lakini ukiacha COVID, dunia imepigwa na ukame mkali sana, haujawahi kutokezea kwa miongo miwili. Ukiangalia ratio ya FAO watakuonesha takriban nchi kama 28 hivi wamezitaja, 20 countries ambazo zinaelekea kwenye janga kubwa la njaa. COVID, climate change, sawa, vita vinavyoendelea duniani, ukame, wana stoki ndogo, hiyo stoki imezuiliwa. Lakini hata hivyo kwa Zanzibar huko tunaponunua chakula, kwanza ifahamu Zanzibar 99% ya mahitaji yetu tunaagiza kutoka nje ya Zanzibar, ikiwemo chakula kikuu kinacholiwa Zanzibar ni mchele. Sisi kwa mwezi Zanzibar tunatumia tani 11,000 ya mchele. Huko tunapokwenda kununua mchele, na kuna wenzetu wengine wanakwenda wana uhitaji huo huo. Sasa angalia ile competition na sababu hizo ambazo zilijitokeza duniani. Sasa leo unaenda kusimama unasema pembe limemshinda. If because that is true, unazungumza ukweli. Lakini kwambieni, pamoja na changamoto hiyo yote iliyoko, tuna mchele wa kutosha, tuna tani zaidi ya 50,000 ziko ndani na nyingine ziko nangani pale. Na mimi nilitoa maelekezo nilipofanya ziara. Kuna watu walihoji, labda mfahamu, tuna mimi nazungumza. Kwa mujibu wa sheria nchi hii, chama kinachoshinda ndicho kinachotekelezewa ilani yake, si ndio? Na ndo mwajiri mkuu. Kwa maana CCM ndo mwajiri mkuu kwa serikali zote mbili. Na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi hii, ukisoma kifungu cha 107 imeelezwa mamlaka na kazi za katibu wa idara ya itikadi na uenezi. Jukumu langu la muhimu kuisimamia ilani na programu zote. Sasa kama mtu nimemwajiri afanye vizuri, mimi nimtizame? Sitofanya hivyo. Kwa wale wenye mamlaka yangu nitachukua kwa mamlaka yangu. Maana wao kina mawaziri wengine wakifika wakati wanakuja kuomba huku kwanza, uwe mwakilishi uwe mbunge, hakupa form set na kata jina. Nazungumza public hapa. Kwa wale nafasi nyingine za uteuzi tutaishauri mamlaka ya uteuzi. Bwana we, katibu mkuu fulani, mtu fulani hatufai. Hilo ndo jukumu na ndo kasi ya Chama cha Mapinduzi tunaokwenda nayo. Kwa maana hali ya chakula kwanza ni kwa watu wasiwasi ni nzuri. Iko bei imesimama ya kawaida. Leo pembe mimi nimekwenda mwenyewe kabla sija hapa kwenda kuuliza, pembe kilo moja linauzwa 2000, wengine wanauza 1900. Halijafika sana, kipolo cha kilo 25 wanauza 45, 46. Watu wanapotosha. Kwanza chakula kipo, lakini hata hivyo nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ameruhusu pia chakula sasa hivi. Tulikuwa zamani chakula tunauza, si ndio? Tuna akiba ya kutosha. Sasa hivi tumezuia na watu wanataka kuleta walete ili tuwe na usalama wa chakula zaidi.
Akizungumzia huduma za bandari ya Malindi Unguja, Mbeto amesema serikali imenunua mashine za kushusha na kupakia mizigo zenye thamani ya shilingi bilioni 18.8 ili mizigo iweze kutoka kwa wakati bandarini hapo na kupunguza gharama za tozo kutokana na meli kuchukua muda mrefu.
Napenda mfahamu, wako miongoni mwenu hapa mlikuwa hamjazaliwa ama wengine mlikuwa wadogo. Ningependa nitoe kidogo historia ya bandari ile ya Zanzibar. Bandari ya Zanzibar ilijengwa rasmi ile ukuta miaka ya uongozi wa Dr. Salmini, na kampuni ya Kojifa ndo alojenga ile bandari. Wakati inajengwa bandari ile, population ya watu wa Zanzibar tulikuwa kama laki nane hivi, laki nane na kidogo, miaka 80 na kitu na 90. Leo hii bandari ile ile ndio inasavu watu takriban, kwa mujibu wa sensa, ni milioni 2. Mtaangalia jinsi ya ongezeko na mahitaji. Kwa mfano, kipindi ya miaka hiyo mji wa Zanzibar ulikuwa mwisho ile barabara mnaita Kwerekwe ile, kulikuwa hakuna mji unaitwa Daraja Bovu, kulikuwa hamna mji unaitwa Kinuni, kulikuwa hamna mji unaitwa Mambo Sasa, kulikuwa hakuna mji unaitwa Tomondo, kulikuwa hakuna mji ambayo imeongezeka. Kule ilikuwa ni eneo la shamba tu. Sasa muangalie bandari ambayo ya miaka hiyo bado inaendelea kutoa huduma kwa population hiyo ya watu. Kana kwamba hiyo haitoshi, ikumbukwe kwamba wakati huo wale maagent wa kuleta mizigo walikuwa ni countable, ni wanahesabika. Nakumbuka walikuwa kuna Bombe Bazar, Suma, Muzamil, Zakaria, Chafda na wengine wadogo wadogo. Kulikuwa kina Evergreen hawapo miaka hiyo. Leo hii kuna makampuni maagents wanaweza kufika 30 mpaka 40 kutoka wanne. Makampuni yote haya yanahitaji kutumia ukuta ule ule. Leo bandari ile ile mleta mayuzdi anaitaka, mleta saruji anaitaka, mleta kontena za nguo na vitu vingine anaitaka, mleta mchele anaitaka, mleta vitu vingine anamtaka. Sasa muangalie hiyo hali ilivyokuwa, na nyinyi mwe mabalozi wazuri kwa wananchi. Lakini zamani mtakumbuka kama bidhaa ya saruji mahitaji yake hayakuwa mengi kama sasa hivi ujenzi ulivyokuja. Saruji zamani ilikuwa sana Zanzibar inapokea kutoka Tanzania bara, kampuni za Simba Cement, Twiga, Nyanti inachukua Dar es Salaam na Tanga. Na chombo kikubwa kilichokuwa kinaleta saruji tulikuwa tunatumia majahazi na hizi meli tunaita land craft ambazo zilikuwa hazifungi kwenye ukuta, zilikuwa tunatumia kule forodha mchanga na maeneo mengine. Leo hii saruji 70% inatoka nje ya Tanzania, kwa maana nchi za Arabu, Brazil na kwengine. Na hizi meli zinafika 9-8 ambazo zinahitaji ukuta ule ule. Kwa maana muangalie jinsi ile mahitaji yalivyokuwa makubwa. Serikali imefanya nini? Kwa kipindi kifupi baada ya serikali kujua kwamba tuna matatizo ya bandari ambayo ishakaa zaidi ya miaka 35 kuelekea 40, serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2010 2015 ilielekeza tuwe na bandari nyingine ambayo itaweza kutatua tatizo la bandari ili kurahisisha mizigo na huduma nyingine kufanyika. Serikali ikaja na proposal ya kujenga bandari ya Mpigaduri. Mnakumbuka nyinyi? Bahati mbaya au nzuri, eneo lile la Mpigaduri litahitaji uchimbaji mkubwa ili kupata kima kikubwa cha maji.
Serikali ikafanya maamuzi kuhamia eneo la Mangapwani na Bumbwini. Wakati serikali inajiandaa kwenda huko, je, kwa miaka hii miwili ya chini ya uongozi wa Dr. Hussein imefanya nini? La kwanza, mamlaka ya bandari yenyewe imefanya maamuzi ya kununua vifaa vya kisasa, vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 18.6. Bilioni 18.6 imenunua kwa fedha za ndani za mamlaka ya bandari. Lengo lake ni nini? Kurahisisha upakizi na upakuaji wa mizigo. Lakini haikuishia hapo, imefanya maamuzi sasa hivi mnaona tuna bandari chakavu zile za nje, mkipita pale Bwawani mnaona imeelekeza mamlaka ya bandari makontena yote ambayo yanakuja na saruji yatatolewa nje. Yaani mamlaka za kodi zitahamishwa pale, watu watakuwa wanafungua nje pale, wanachukua mizigo yao wanakwenda. Hilo la kwanza. Lakini pia mamlaka ya bandari ikaamua, mtu kama una kontena lako unaweza ukalichukua ukalipeleka kwenda kufungua kwenye godown lako ukishalipia zile kodi stahili. Lakini serikali haikuishia hapo bado, katika kuhakikisha bandari inapata nafasi ya kuhudumia mizigo mingine na bidhaa nyingine zinapata nafasi, serikali sasa inatumia eneo la Maruhubi lile, tunapeleka kontena ili kule kurahisisha. Na nikopeni tu taarifa kwamba sasa hivi bandari inaanza kufunguka na kupata nafasi. Lakini maamuzi mengine bandari imefanya, kwa mfano meli ya kontena ikija pale ikileta kontena mfano 300, labda kampuni ya Max zile makontena, haitaondoka mpaka ipakie tena makasha yale yale 300 iondoke nayo. Sasa zote hizi ni jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali ili kuhakikisha ufanisi wa bandari. Cha kushangaza, anasimama mtu kwenye mkutano anazungumza vitu wakati yeye mwenyewe anajua hali ilivyo na ongezeko kwanza la population ya watu, lakini ongezeko la mizigo inakuja kwenye bandari yetu. Kwa maana hili nilikuwa nataka nikuelezeni mlifahamu tulipotoka na tulipo na tunapoelekea. Serikali imefanya nini kwenye bandari ya Mangapwani Bumbwini? Tayari serikali iko katika hatua za mwisho kupata mjengaji wa bandari ile, na kule tunakwenda kujenga bandari ya kilomita 1 ambayo itakuwa na uwezo wa kufunga meli kubwa zaidi ya 12 kwa wakati mmoja. Na mimi nakuahidini tu, ndani ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibari tutapata bandari hiyo kubwa ya kisasa, tunaita bandari mjumuishi. Tutakuwa na bandari ya mafuta. Juzi mmeona tumezindua bohari ya mafuta pale. Bohari ile ya kampuni moja tu. Sasa tuna makampuni kama Gapco, Zanzibar Petroleum, wote wataenda kule. Na ikumbukwe ile kampuni pale ina reserve ya mafuta lita takriban milioni 21. Na matumizi yetu kwa mwezi ya mafuta ni milioni 15 mpaka 18. Sasa angalia kampuni moja tu, jinsi maono ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Hussein anavyofikiria kutanua hivyo. Lakini ile bandari kule itakuwa ya mjumuishi, tutakuwa na bandari ya makontena, bandari ya koga mizigo mengine, lakini tutakuwa na bandari ya transship. Yanakuja mameli makubwa yanaleta mzigo, yanadampu, alafu meli ndogo ndogo zinachukua zina supply. Lakini sio hivyo tu, bandari ile kwa mara ya kwanza itakuwa na uwezo wa kuuza mafuta kwenye meli kubwa za kimataifa, ambao kwa sasa bandari hiyo yenye uwezo huo iko Afrika ya Kusini tu, mji wa Durban. Tunatarajia Zanzibar itakuwa inauza mafuta kutokana itakuwa na storage kubwa ya mafuta na kwa ukanda wetu ulipo.
Suala la ufinyu wa bandari ya Malindi limekuwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara kutokana na mizigo kutoteremshwa kwa wakati, licha ya serikali kuwa inaendelea na mpango wake wa kujenga bandari ya kisasa katika eneo la Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mundhir Mwinyi, Zenji TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.